Akisoma taarifa ya ujenzi huo unaotarajiwa kugharimu zaidi ya bilioni 1, Shehe wa wilaya Chato amesema kutokana na ujenzi huo kusimama kwa sababu ya ukosefu wa fedha, kwa sasa zinahitajika zaidi ya milioni 400 ili kukamilisha ujenzi huo kwa hatua za awali.
Hivyo tunaomba ofisi yako kuweza kusimamia na kuhamasisha kukamilika msikiti huu, kwani mpaka sasa ujenzi umesimama. Aidha, msikiti huu ni mkubwa na unaweza kuchukua Waislamu zaidi ya 5,000. Kwa kuwa msikiti huu uliombwa kujengwa na marehemu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, tunaomba ofisi yako kutusaidia kutafuta wadhamini au kwenda kuwakumbusha wadhamini waliokuwa wanajenga msikiti huu kuweza kumalizia.
Kwa hiyo ile gonjwa la corona likasababisha kwamba kutoka katika zile nchi hakuendeki, lakini wao pia hawawezi kuja katika nchi yetu. Kwa hiyo ile gonjwa la corona lilisababisha kusitishwa kwa ujenzi huu wa msikiti toka mwaka jana mwezi wa 4 kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ujenzi wa msikiti umesimama kama unavyoonekana. Baada ya kufunga zile lenta, kulitakiwa sasa kuendelee kufungwa lenta ya pili na kuwekewa vyuma kwa ajili ya kuwezekwa bati na finishing, ambao kwa wale wahisani wanaosimamia ule msikiti wanasema ili kuwezeka tu inahitaji zaidi ya milioni 400, lakini vile vile kumaliza msikiti mzima kunahitajika zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo utaona kwamba ni fedha nyingi zinazohitajika.
Baadhi ya waumini wamesema wanapata changamoto kubwa kuabudu kipindi cha mvua kwa sababu misikiti iliyopo ni midogo na waumini ni wengi na hivyo kulazimika kuswalia nje.
Kwa tunamuomba mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ajaribu kutuangalia kwa sababu msikiti wetu ni mdogo. Sawa, ni haki kuswalia nje, lakini changamoto tutakazozipata au tutakazopata inaweza mvua ikanyesha ghafla, kwa hiyo ikawa ni shida, changamoto kama hiyo. Tulikuwa tunaomba mama yetu Samia ajaribu kutuangalia kwa jicho la huruma, kwa sababu na yeye ni mama. Tunaomba ajaribu kutuangalizia huo msikiti wetu uweze kuisha.
Katika kufanikisha ujenzi wa msikiti, Waziri wa Nishati ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Chato Dr. Medard Kalemani amechangia ujenzi shilingi milioni 1 pamoja na milioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya BAKWATA wilaya Chato.
Kama mnavyojua, jukumu letu sisi Wakristo na Waislamu wenye imani tofauti au ambaye hana kanisa au dini ni kuliombea taifa letu.
Naam.
Sasa tunaposhirikiana katika jambo hili tunajenga imani kubwa na kuimarisha zaidi.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.